Let's step in straight kutoka hapa nyumbani Tanzania. Story ya kwanza, tupo na Kidene ambaye huyu ni msanii wa Singeli, msanii mpya kabisa. I can't say mpya kwa sasa hivi, lakini of course ndo anatazamiwa sana sasa hivi. Hana muda sana katika industry tangu aanze kupata hii fame and all that. Of course tunakumbuka katika show ya Waukae ambayo ilifanyika Morogoro chini ya mbunge Babu Tale, and alifanya maajabu makubwa sana pale on stage, watu walimshangilia and everybody kuanzia pale alikuwa anataka kujua ni nani ni nani ni nani. Ila baada ya pale tukaja tukamwona tena katika Zuchu Homecoming pale Zanzibar, ambapo of course alikiamsha kama kawaida. Lakini after hizi show kutokea na watu ku mimina sifa juu yake kutokana na kazi zake ambazo anafanya, performance zake, naona imepelekea sasa hivi kuna stories zinazoendelea kwamba una beef na Dulla Makabila, kwamba kuna tofauti ambayo inaendelea kati yako wewe na Dulla Makabila. Is it true? Na kama ipo, tatizo ni nini kati yenu?
Kikubwa kwanza kukanusha jina. Kukanusha jina kwa sababu hakuna mfalme wa Singeli. Kama ingekuwa mfalme wa Singeli, si unajua bwana. Tungeona uwezo wake angeweza kunidhibiti mimi kwenye show. Angenidhibiti mimi kwenye show kidogo nitulie. Lakini sasa hilo jina, unajua mtu anapojiita hilo jina, ina maana sijui unamaanisha nini, sijaelewa.
Yes, ndio mfalme wa Singeli.
Sio kweli. Hilo jina lazima likanushwe. Kama anaweza mfalme inabidi azuie. Azuie watu wasifanye vitu vikubwa, afanye yeye peke yake.
Nini ambacho kinaendelea kati yenu? Kumekuwa kuna madongo, mna beef wewe na Dulla?
Na bifu hakuna. Kwa bifu hakuna, ila kitu kikubwa kwamba mimi sijapenda tu kuna baadhi ya meseji zake alizozituma, afu anawatisha watu wangu, yani ile mimi kitu hicho sijakipenda hata kidogo.
Dulla anakutumia message ndugu yangu.
Meseji zipo kazituma, umeona, na mimi sikumjibu chochote kutokana na kitu kimoja. Mimi kwanza sina nidhamu ya uoga. Yaani kaka kajua kama yeye anaujua huu, sisi tunaujua ule. Si unajua bwana. Ila meseji ambazo alikuwa anamtumia Mopapi mimi ndo sijazipenda. Huwezi kumwekea mtu meseji za vitisho unamtisha nini. Meseji zile mimi sijazipenda. Kama anaweza anatumia meseji kwangu atume meseji, lakini mimi simjibu chochote kutokana mimi namchukulia kawaida tu. Ila anavomtumia meseji Mopapi, mimi kitu hicho sijakipenda, na wala asifikirie kama mimi namwandafia la nini, wala mimi sifagilii.
Oh, kumbe kuna na message za vitisho. Wow. Hii swala limefika mbali kiasi hichi. Hebu tuone hizo message za vitisho. Tungependa kiukweli kuthibitisha hizi message za vitisho kutoka kwa Dulla Makabila.
Amekutumia hapa Kidene, achana na mimi, itakukosti na utaikumbuka hii message yangu. Dulla Makabila. Kidene, achana na mimi, itakukosti na utaikumbuka hii message yangu. Hii yote ni kwa sababu ya nini ndugu yangu?
Mimi sielewi, si unajua bwana. Mimi nimetoka zangu kwenye show pale Zanzibar, maana kuna vitu vyake aliviposti kumaanisha kwamba kama yeye yani kapiga KO kwenye show, sijui nini, shughuli za wanaume sijui nini, wakati show hajaangalia vizuri yeye kaondoka. Si unajua bwana. Sasa kaja kupata matokeo ya show na sisi wenyewe tukaposti vitu vyetu tunavyovijua. Sasa mimi sielewi mtu anakuja katika ana DM anaandika maneno kama haya. Yeye asifikirie kama mimi, asifikirie kwamba Kidene Fighter labda anamuogopa, asifikirie labda watu katika mziki wanamuogopa. Yaani mimi sina nidhamu hiyo. Yaani mimi nachokiangalia kazi yangu, mashabiki zangu wanasema kitu gani, na wala siwezi kufikiria kwamba eti yeye labda kama nani au ananidiss mimi kama vipi. Vitu siwezi kuviweka kichwani kwangu hata siku moja.
Okay.
Yeah.
Inaaminika kwamba wasanii wengi wa Singeli masuala ya ndele, unajua zile kupuliza ni vitu vya kawaida sana kwao. Pengine labda umeshakutana na majaribio ya kutaka kupulizwa. Inasemekana King of Singeli naye mkali kwenye masuala ya kupuliza, masuala ya mipapai.
Yes, anajinadi, ila mtu mfanya kweli mtu ajinadi. Yaani mwenyewe kwanza jibu tosha shalipata. Ukiona mtu akujibu message yako, yaani ujue kabisa kwamba watu wajinadi. Ila masuala hayo yapo. Lakini kwa masuala hayo yanajinadi. Ila kuna watu wamejiandaa, lakini masuala hayo wafanyaje? Hawapendi kujinadi.
Okay, una nini cha kumwambia Dulla Makabila kupitia kamera hii hapa ya Refresh ya Wasafi TV? Unamwambia nini Dulla Makabila sasa ambaye anatuma vitisho kwako nini na kwa watu wako wa karibu?
Atafute tu watu wa kuwatupia vitisho, si unajua na mwaka huu, mwaka mwingine ajipange. Fighter Kidene mzee wa show kali, wanangu wote tunaenda kule. Si unajua bwana, ila mwaka huu ajipange.
Dulla, hebu ishia hapo hapo jamani. Mbona mnafikia mbali?
Hebu tulia.
Refresh.